Kutoka kwa kikundi hicho kutoka nchini Rwanda, wanafahamika kama Christ Ambassadors. Wimbo unaopokea asubuhi hii ya leo katika kipindi hiki Sabalheri. Hali yako vipi? Mie ni Maureen, nafurahi tena sana kuwa upo pamoja nasi katika siku hii ya leo. Nabarikiwa tena sana nikijua kuwa umetegea, na zaidi pia nikijua kuwa unafurahia na unaendelea kubarikiwa popote pale ulipo. Kumbuka, ili kuwasiliana nami zaidi, ukurasa wangu wa Facebook ni MBCI TV, SMS na WhatsApp 0721105105. Nimekaa kitako kwa sababu naye mgeni ashawasili hapa studioni kama alivyokueleza pale awali. Mgeni wetu siku hii ya leo atakuwa anazungumzia zaidi kuhusiana na umuhimu wa kutunza ujauzito. Ndio hata baada ya yule mtoto anapopatikana, mama yupo hai, ana afya yake, yule mtoto, yule baraka yupo hai na afya yake. Tutakuwa tuna mgeni ambaye anajumuika nasi siku hii ya leo, tutakuwa tunazungumza naye zaidi, na pia vile vile kipindi ambacho kinafahamika kama Golden Minute kilichoanza siku ya Jumamosi iliyopita, kinachokujia hapa hapa katika MBCI TV mwendo wa saa 3:30 usiku. Na studioni najumuika naye mtangazaji wa kipindi hicho Golden Minute, anafahamika kama Ann B.
Yes.
Hilo ndo jina tunatumia, Ann B.
Kabisa.
Vipi habari ya leo?
Njema kabisa.
Nafurahi kuwa umefika studio, nafurahi pia na hata na kipindi chenyewe kile ambacho nakifanya.
Nashukuru pia. Mhm. Mhm.
Maanake hivi majuzi tu, sijui kama umechangamka zaidi katika social media, kuna mama ambaye alipoteza maisha yake baada ya kupata mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
She went into a coma na akaaga.
Mhm. Mm.
Ameacha mume, ameacha mtoto mwingine chini ya miaka 5.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri kipindi hiki Golden Minute ni muhimu sana kwa wale ambao ni wazazi kuweza kupata hata ujauzito usije na huzuni, si ndio?
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Ama mtoto asije na huzuni.
Mm.
Lakini tuzungumzie kwa ufupi kwanza, tukuelewe wewe, tukujue wewe kabla tujaendelea zaidi na kipindi.
Okay, asante sana Maureen. Kwa majina mimi naitwa Ann. Ann B. B for Beatrice.
Mhm. Ehe.
Lakini napenda sana kutumia Ann B.
Ehe.
Na mimi ndiye ambaye nimepanga ile kipindi, niliketi tu baada ya kufanya kazi sana hospitalini kama nurse.
Mm. Mm.
Nilisomea kwanza, I'm a nurse by profession.
Mhm.
Lakini wakati nilikuwa nasoma nikawa nimependa sana midwifery.
Mm.
Midwifery ni mambo ambayo yanahusika sana na mama na mtoto, ujauzito.
Mhm. Mm. Mm.
Na sasa baada ya kuwa nikifanya kazi sana katika hospitalini, nikawa maternity department.
Mm.
Na nikawa ninaona wamama wajawazito wakifika kama hawana ujuzi ule. Hakika kuna mambo mengi sana hawana.
Mm.
Unaona wakati mwingine mama anakuja amebeba mimba miezi 9, lakini kwa kutojua anapoteza mtoto wake siku ya mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Wakati yule alikuwa anatarajia kama vile tunaita golden minute.
Mm.
Unajua golden minute ni ile wakati umepata yule mtoto ni it's a golden minute because inakufurahisha.
Mm. Mm.
Lakini ametarajia golden minute, lakini unapata amepata huzuni.
Mm.
Lakini ni kwa sababu kidogo tu hakuwa anajua jambo fulani. For example, nikikwambia kuna wakati unaona mama amebeba mimba, lakini katika mambo zingine zinatendeka na maji ile ambayo inahifadhi mtoto kwa tumbo inaanza kutoka.
Mm. Mm. Mm.
Tunaita early rupture of membranes.
Mm.
Na hiyo maji ni muhimu sana. Lakini mama yuko pale tu nyumbani hajui kuwa na, yeah, ama anaanza kutokwa na damu na hajui anafaa kukimbia hospitalini.
Mm. Kwa anafaa kukimbia hospitali. Mm. Mm. Mm.
Na unaona amekaa nyumbani, ile siku ya mwisho anakuja, mtoto alishapoteza ama kushapatikana infections.
Mm.
So anapopata mtoto, either mtoto ni mgonjwa ama yeye mwenyewe ashagonjeka, ama katika ile hali tunampoteza mama na tunampoteza hata mtoto.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo katika kukaa pale maternity department, nikaona, nikajiuliza ni nini ninaweza fanya.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So I'm a nurse by profession, but I love midwifery.
Yeah. Hiyo kuzalisha na kuona mtoto ndio huyu, mama na afya, mtoto na afya, ni wazima, ni kitu ambacho nakipenda sana.
Yeah. Ndo huyu. Napenda sana kabisa.
Katika hiyo midwifery umeifanya kwa miaka mingapi? Sehemu gani, wapi na wapi?
Sasa midwifery, wacha niseme unapoingia nursing school, it is introduced.
Mm.
Kuna ile block ya kwanza ukiingia tu hivi, kuna unajua sasa college ukiingia kuna mwaka wa kwanza, lakini katika nursing iko tofauti kidogo na masomo mengine kwa sababu hatukai class miaka 3.5, especially wakati unafanya diploma ni miaka 3.5.
Mm. Mm. Mm.
Hatukai class hiyo miaka 3.5.
Mm.
Unapata mmeingia class muda mfupi Kama wakati wangu tuliingia class miezi 3, alafu tukatoka mnaenda katika departments, different departments kwa wards for exposure. So tuko tunafanya theory na practicals. After kukaa pale kama miezi 5 mnarudi class tena. So mimi katika kuingia block ya kwanza, wakati tuliintroduciwa so many other topics, wakati midwifery ililetwa niliipenda tu. Nikaipenda na nikatamani na nikaona hapa kuna kitu ningetaka kuendelezea kabisa.
Sasa na katika miaka hiyo yote ukifanya hiyo midwifery unajua umekuwa pale ukisaidia kina mama wengi kujifungua. Najua kuna zile memories ambazo unaweka wewe mwenyewe, zina mengine anakuliza, mengine unacheka, mengine unafurahi. Ni kitu gani kile ambacho utasema katika miaka hiyo yote ambacho bado unakumbuka katika siku hii ya leo ambacho kinakufurahisha? Remains in your memory.
Jambo moja lilitendeka kama niko student. Hiyo sidhani nitawahi sahau. Wakati ule hospitali zetu hazikuwa zimeinuka vile zimeinuka. Nashukuru Mungu kwa sababu pale tumefika, tumetoka mbali katika mahospitali zetu especially za government. Na wakati ule ilikuwa 2001. Wakati ule mama alikuwa anakuja hospitalini amebeba jik. Tulikuwa tunaambia mama akuje na jik, ndio mahala pale atajifungulia tutaweza kuosha na ile jik kwa sababu ya the next patient to come. Alikuwa anakuja amebeba
wembe, nakumbuka, cotton wool.
wembe, Cotton wool.
I remember my aunts wakienda hospitali walikuwa wanabeba sanduku, umebeba kila kitu.
Ndio hiyo na gloves. Kwa sababu napata pale pengine katika zile supplies tumepewa ni kidogo sana. So itahitajika kama unajua katika ile hali ya kuzalisha ni tunaita a sterile ground. Sasa hawezi tumia gloves zingine zile zote. Kuna ile specific tunaita a sterile pair. So ilikuwa inahitajika mama akuje nayo. So wakati mmoja mama akaingia hospitalini na akawa anapimwa. Unajua wewe ni mama na wamama wale wanatutazama wanajua vile wamama hupimwa.
Hey.
Na akaingia pale na sasa ikawa ni kila kitu tunamuitisha anasema iko kwa bag. Tunamuitisha mama wapi cotton wool, iko kwa bag, tunatoa. Mama wapi gloves, ziko kwa bag, tunatoa. Sasa tukaenda tukamweka pale kwa kitanda, tukamlaza vizuri, tukatayarisha na tukaanza kupima. So kuna yule daktari anapima mama. Sasa unajua vile mama anapimwa. Daktari kuna ile njia huwa tunatafuta, kuna kile huwa tunatafuta.
Naangalia kama njia iko sawa ya mtoto.
Na sasa kuna ile mlango huwa tunatafuta katika hiyo njia ili tujue kama mama yuko karibu kujifungua ama bado. Inaitwa cervix. Na so daktari sasa anatafuta cervix, anatafuta iko wapi. Sasa ndio aweze kusema huyu mama atajifungua ama tumpe amebakisha muda mgani. So daktari yuko pale anaongea tu anaongea, sasa sisi tunasikiza tu. So mama wapi pamba kwa bag? Mama wapi gloves kwa bag? Sasa daktari naye yuko pale. Mama, kwani wapi cervix? Akamwambia kwa bag. Mama cervix iko kwa bag. You know, every time nikikumbuka hiyo kitu ninacheka. Tena unajua yule daktari alikuwa yule watu serious. Hacheki. Sasa na sisi hawa
Nyinyi mnacheka, daktari yuko serious.
Sasa daktari yuko serious, sisi tuko students. Sasa tunamcheka. Every time nikikumbuka hiyo kitu nacheka hata kama niko peke yangu. Nasema hata cervix mama iko kwa bag.
Oh, mimi nina good memories. Mimi yangu ilikuwa nzuri, nashukuru. My doctor was a man, my nurse was a man, kwa hivyo mimi yangu I have very good memories. Lakini kuna yale mambo ambayo wanawake wanapitia ama wanapanga wao wenyewe kwa kutojua. Tulikuwa tunazungumza awali hapa kuwa kuna njia mbili za kujifungua, kuna hiyo normal na kuna CS.
Ya cesarean, ile kupasuliwa.
Na kuna yale mambo mengine hapo pengine wewe kwa sababu umepata kuzungumza na kina mama tofauti, ni mambo gani yale ambao wakina mama huwa wanafanya ukifikiria kuwa wanafanya vizuri, kumbe ndo wanaharibu kulingana na ujauzito na hata choices zao za kujifungua?
Jambo moja ambalo wamama hufanya sana na especially wale ambao wamezaa mtoto wa kwanza, wa pili,
Wanajua, wanajiona wamefika, wanaelewa.
Ni kufikiria wamejua, kujiona kabisa. Sasa ako hata zaidi ya yule midwife, yule muuguzi, ako zaidi hata ya gynecologist. Unamuona yule mama akishashika mimba ya tatu, hata clinic hataki kwenda.
Anasema wa kwanza alikuwa sawa, pili alikuwa sawa.
Si ndio hiyo? Akienda pale clinic, kama ataenda, ataenda mwezi wa mwisho. Kumbuka kuna zile madawa zingine tunapea wamama pale miezi ya kwanza kwa sababu zina umuhimu sana. Wengine wakipewa hizo madawa, sababu hasikii uchungu, hata zimeza.
Unajua sana sana, sana sisi wa Afrika tunaenda hospitali kwa sababu ya uchungu. So anakuja hospitali, anapewa zile madawa, hajui tunampea kwa sababu ya mtoto wake sana sana na tena kwa uzima wake, sababu tunataka kama ni zile ferrous na folic ni za kusaidia damu yake ikue ile kiwango inafaa, ndio wakati wa kujifungua hakutakuwa na complications. Lakini mama anakuja, unampea zile madawa, hata meza kabisa, sina uchungu. Kuna wengine nao wanakuja, si alishajifungua mtoto wa kwanza na wa pili, akija kujifungua watatu anakwambia, mi mtoto wangu maji ndio hutoka mwanzo, so huyu maji haijatoka. Na unajua kuna ingine inabidi turarue hiyo maji ndio itoke.
Kwa hivyo kila mtoto anakuwa ni tofauti, kila ujauzito unakuwa ni tofauti.
Kila mtoto ni tofauti, kila ujauzito ni tofauti. Hata wewe ukienda kupata wangapi sasa?
Na moja tu.
Ukienda kupata wa pili, hujui sababu hiyo ni unique. That is a different pregnancy. That's a different baby. It's only that the mother is the same.
Na unajua Waafrika tunakuwa na myths. Mtu anakaa hivi anasema, hey, hiyo ujauzito vile imekaa, huyo ni mvulana.
Ndio hiyo.
Unapenda kula mayai, huyo ni msichana. Uso umeharibika hivyo, huyo ni msichana.
Unachukia mother-in-law?
Unachukia mother-in-law, huyo ni msichana. Kuna vile ambavyo mtu anaweza jua kama huyu ni mvulana, huyu ni msichana.
Katika kuangalia sura, mimi siwezi nikasema. Mimi, wacha niseme mimi siwezi nikasema. Kwa hiyo miaka yote nimekaa pale maternity, siwezi nikasema sababu watoto ni different. Utaona mwingine anasema wakati nilikuwa na nimebeba mimba ya msichana, uso yangu ikawa smooth, nikawa mzuri. Mwingine atakwambia hiyo siku ndo nilichipuka zile pimples zile mbaya mbaya. Kwa hivyo people are different. They're different. Wewe si dada yako. Na tena nimesema hata hii mimba ya pili si ile ya kwanza. So mambo ya kuangalia mtu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi tumeimprove na teknolojia. Kuna zile scans, kuna zingine zinafanywa. So kama unataka kujua umebeba kijana ama umebeba msichana, basi usifanye scan tu.
Nenda tu fanye scan.
Itakusaidia.
Ni kitu gani ambacho pengine unaweza kuambia kina mama, pengine wengi ambao wanatazama, ushauri wako unapokuwa mjamzito kabla kujifungua, ni vyakula gani vile ambavyo ni muhimu sana kula, hata kama pengine hujisikii, yani ukikula unasikia tu nausea nini nini, lakini kuna vile vyakula ambavyo ni muhimu kuhakikisha afya nzuri kwa huyo mtoto utakayempata na hata na afya yako wewe mwenyewe.
Katika chakula hakuna ile chakula ni muhimu zaidi. Wacha kwanza nianzie na niseme kile unahitaji sana ni balanced diet. Lakini kuna ile tunasisitiza sio kwa sababu ni ya muhimu zaidi ya zingine zote, lakini ni kwa sababu katika huu wakati wa kubeba mimba utahitaji sana na ni ile inaongezea damu. Tunasema mambo ya kukula zile greens. Unaambiwa anything that will raise the level of your blood, it is very important. Kwa sababu gani? Una kiumbe kinakuwa ndani yako, kinahitaji kukua. Na wakati pale wa kujifungua, haijalishi utajifungua na njia gani, kuna damu itatoka. Na kwa hivyo tunahitaji ukuwe umebeba, umebuild up a good store of your blood, ndio ile wakati utajifungua hautajimalizia, kwa sababu unajua sio lazima umwage damu nyingi, lakini kuna complications. Kuna complication tunaita postpartum hemorrhage. Hauwezi ukasema huyu atapata, huyu hatapata. Unaona? Kwa hivyo ndo tunasema zile vyakula ambavyo vitaongezea damu ni za muhimu sana. Lakini si eti you neglect all the others. No. Have a balanced diet. Na kama kuna ile tunaita pica, unapata mama kuna kile anatamani sana. Wengine hata wanatamani vitu ambavyo si vyakula.
Udongo.
Ndio hiyo mchanga. Tafadhali, hiyo ni kwa sababu ukiona mtu ako na hiyo pica ni kwa sababu kuna kitu anakosa.
Na hiyo kula udongo inaathiri afya ya mtoto, afya ya mama kwa njia yoyote?
Sio, ni uchafu. Tuanzie na hapo.
Eh, ni uchafu.
Hiyo ni uchafu.
Mi nilikula.
Next time usikule. Next time usikule, hiyo ni uchafu. Tukianzia na hapo, lakini balanced diet. Kama unakula unasikia kabisa utaki chakula sana, basi sio lazima uweke sahani kubwa. Kidogo Kidogo kidogo.
kidogo kidogo. Swali moja ambalo pengine sijui kama kina mama wengine watakuwa kama mimi, yani tutafika wapi katika nchi yetu ya Kenya? Mabwana waruhusiwe hapo ndani, waone mtoto akizaliwa?
Maureen, hawajakatazwa.
Hawajakatazwa?
Hawajakatazwa.
Hospitali zingine wao wanakataa.
Ukiona ile hospitali wamekatazwa, sema tuianike.
Siku hizi tunawaruhusu.
Tunataka huyo bwana awe hapo.
In fact, wacha kwanza nikwambie vile tunafanya siku hizi. We are really encouraging them. Na kuna kitu moja huwa tunafanya katika facilities zetu. Wakati wa clinic, wakati mama anakuja clinic, akija kama ameletwa na bwanake, huwa tunawapea first priority. Unajua mzee tena atakaa pale aboeke. Wamama wote wako hivi, yeye ako pale amesoma gazeti kutoka peji ya mwanzo mpaka ya mwisho, ataboeka. So wakija pale huwa tunawapea first priority. Tunakuja, anamaliziwa, alafu anaenda labor ward. Kama anataka kuwa pale a witness mtoto wake akija, huwa tunatengeneza kitanda. Kuna hospitali zingine hata kuna screens, kitanda yako inawekwa curtains vizuri, unakaa pale na bibi yako na ni vizuri.
It is.
Una encourage.
Kabisa.
Yeah, ata encourage hata bibi yake wakati anaambiwa push, ako hapo, unasugua hiyo mgongo.
Wakati anapiga nduru na unamshikilia mkono hapo. Kabisa.
Yeah, na the wife anaona yenyewe He's here with me.
He's here. Aone ile bidii nimefanya.
This is our baby, yeah.
Si ndio? Haya, mgeni wetu anapenda kujiita Ann B. Anakuletea kipindi kinaitwa Golden Minute kila siku ya Jumamosi. Kipindi cha kwanza kilikwenda hewani Jumamosi iliyopita mwendo wa saa 3:30 usiku. Anazungumzia masuala ya ujauzito na kupata mtoto akiwa hai na mama mzima pia kutoka pale katika leba akiwa hai na afya, yani wote mama na mtoto watoke pale wakiwa hai na afya zao, na yale mambo muhimu ambayo wewe kama mzazi, wewe kama mama mjamzito unastahili kuyafanya na yale ambayo unastahili kuepuka ili mwisho wa siku nyote muwe salama baada ya kujifungua. Kwa hivyo iwapo popote pale ulipo wewe kama mtazamaji, pengine ni mama, pengine una swali lolote kuhusiana na masuala haya ya afya na mtoto na ujauzito, unaweza kusema nasi kwa wakati huu. Kumbuka nambari yetu hapa studioni ni 0721105105, SMS na WhatsApp tunapokea. Vile vile pia unaweza kutuma swali lako katika WhatsApp page yangu ni MBCI TV. Ann B yupo hapa kujibu maswali yenu. Kwa hivyo chukua muda huu, pengine una mtoto mchanga ama mjamzito ama pengine unatarajia unapanga kupata mtoto katika miezi ijayo pengine, ama unatarajia kuwa mjamzito. Kama una swali lolote wasilisha kwa wakati huu. MBCI TV ukurasa wa Facebook, SMS na WhatsApp 0721 105 105. Tutakuwa tunapata burudani kwa ufupi, alafu tutarudi tuendelee na mahojiano na Ann B.